Kikosi cha usalama barabarani, muwe na mkakati endelevu wa ushirikiano na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na pale inapotokea athari nendeni pamoja kama ilivyoombwa hapa na wenzetu. Kwa hiyo kuanzia sasa panapotokea dharura yoyote, tumuone polisi hapo wa usalama barabarani na polisi wengine na waokoaji wawepo bega kwa bega kwenye maeneo ya matukio.
Kwa kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka 2022 kumetokea ajali za barabarani 532 ikilinganishwa na ajali 424 zilizotokea kwa kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka 2022, ikiwa ni pungufu ya ajali 108 ambayo ni sawa na asilimia 20.3. Vifo vilikuwa ni 383 kwa kipindi cha Januari hadi Machi ikilinganishwa na vifo 371 kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2022. Huu ni upungufu wa asilimia 12 vya vifo 12 sawa sawa na asilimia 3.1.
Tunatamani kuona barabara zenye ubora, hatutachoka kulizungumzia au kulirudia kwa sababu tunatamani sana kuona mkoa wetu umetulia na ubora huu wa barabara, barabara zake ni finyu au nyembamba, ambalo hilo linaeleweka na limeshachukuliwa, linaonekana limepaziwa sauti sana. Lakini mlima huu ambao unasababisha ajali za mara kwa mara kwa maana ya Inyala, tunatamani kama atakapokuja kutengenezwa barabara za kudumu, basi wazingatie viwango ambavyo labda vinaweza vikapunguza ile steep slope, kwa maana wakijaribu kutafuta hata vikona kadhaa, tukijaribu kuangalia hata kwenye hii milima mikali kama Kitonga, ajali zimepungua tangu walipotengeneza zile rafu zile cement.
Ungeenda nchi za wengine, niye ni whistleblowers. Maana ya whistleblower ni kwamba liwake jua, inyeshe mvua, nitaongea. Tunahitaji kupaza sauti. Nani apaze sauti?